Nitakaa opposition mpaka dakika mwisho. Kwa sababu gani? Ruto 2022 aliingia kwa uchaguzi. 2023 jamaa hakuna mtu mwenye amemtishia maisha yoyote, anamsukuma yoyote. Jamaa alikuwa ametulia. Alifanya nini hiyo mwaka mmoja? 2024 tumekuja, tumekaa mpaka kitu kama tumepata na finance bill. Alikuwa anafanya nini hiyo miezi 6? Yeah? Alafu second, huyu jamaa mambo yenye amefanya ni SHA na nyumba peke yake. Na SHA kama mtu mwenye anafanya 500 shillings, utalipa mwaka mzima. Kama pesa 500 peke yake, unaenda ulishe watoto, make sure watoto kwa sawa, we mwenyewe maisha yako vile hivyo, nyumba hivyo. Huyu mtu atajilipia hiyo SHA mwaka mzima? Atalipia na nani? Na serikali yenyewe tangu ingie kwa uchaguzi, ni shilingi ngapi yenye imewekea mwananchi wa kawaida kwa nini, kwa account kwa kila mwezi? Hakuna. Inafaa mseme anafanya kazi. Kama mwananchi anaweza pata 10, 5% per year, inaweza kuwa ni sawa. Jambo lingine ndio hiyo. Mlikuwa mnaongea watu wa serikali nini mbaya na nyinyi?
Mr. Speaker,
Swali.
Senator amesema hivi, mtu analipa nyumba na anapata 500. Hii serikali imeweka kiwango kulingana na mapato yako, si namna hiyo? Mimi nalipa 650. 650 kulingana na mapato yangu, si namna hiyo? Sasa wewe ukisema ati kulingana na mapato wa mtu utalipa aje SHA, utafanya nini? Si wewe uende uregister, wenye utawekwa ndio utalipa.
Sema mimi nafanyia hiyo pesa sawa, lakini mimi najiuliza swali ni je, hata hapa Parklands kuna mtu mwenye anafanyia 450. Huyu mtu unataka kuniambia ataweka pesa ngapi kwa SHA? Ataweka kiwango gani? Niulize hivyo. Mnajua kitu moja, tafadhali nitarudi nyuma Mr. Speaker kidogo. Nitarudi nyuma kidogo. Tu wakati Kibaki alipata serikali mpaka 2007, miezi 3 huyu jamaa aliweka free education. Hospitali zikawa ni tulikuwa watu tu tunahangaika mahali. Ukikuja pale chakula tulikuwa amebalance kila kitu kwa miezi 3. HIV ilikuwa inafanya kazi. Kwa mwaka mmoja barabara ilianza kujengwa. Huyu jamaa amepatiwa nafasi mpaka Gen Z imejitokeza, na ndio sasa anakuja anatuambia anafanya. Na anafanya nini? Anafanya nini? Amebaki na mwaka mmoja. Next year msihesabu juu hiyo mwaka ni mwaka wa mbio.